Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Mughwai Lissu imeendelea tena hii leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam mbele ya jopo la majaji watatu wanaosikiliza shauri hilo wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru. Kesi hii imeendelea katika Mahakama Kuu kwenye ukumbi namba 1 wa mahakama hiyo kwa mambo mawili ambayo alikuwa anaendelea. Kwanza, Lissu alikuwa anamaliza kutoa ushahidi wake mapema asubuhi ya leo na ameeleza mengi katika ushahidi wake ambao ameutoa katika kuhitimisha ikiwa ni siku ya tatu. Nakumbuka ushahidi huu alianza kutoa mwishoni mwa juma lililopita, kwa maana siku ya Ijumaa, akaanzia Jumatatu na leo Jumatano amehitimisha nao akieleza kwa kina ambao siku ya leo kwamba namna gani anaamini kwamba mashtaka ambayo yanamkabili kwamba ni mashtaka yenye taswira ya kisiasa. Kumbuka amejaribu kugusia baadhi ya hoja na baadhi ya maeneo, akigusia pia namna ukamataji wake, akidai kwamba ulikiukwa misingi ya kisheria na kikatiba. Anasema kukamatwa kwake kule Mbinga mkoani Ruvuma kuanzia tarehe 9 mpaka na kuja kufikishwa mahakamani tarehe 10 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kwa maana ya mahakama ya ukabidhi, hakuzingatia taratibu. Anasema alikuwa kwenye mikutano ya hadhara kanda ya kusini ambayo inahusisha kampeni ya No Reform No Election, na alipofika Mbinga mkoani Ruvuma alihutubia mkutano wa hadhara, na baadaye majira kama ya saa 12 anasema akiwa jukwani anaendelea kuhutubia, alikuja mtu mmoja ambaye alijitambulisha kwamba yeye ni OCD wa Mbinga, kwa maana mkuu wa polisi wilaya Mbinga, na akamwambia kwamba nakutaka tuondoke. Yeye akamuuliza tunatoka twenda wapi? Kwa majibu yake anadai hivyo kwamba alimuuliza tuondoke kwenda wapi? Akamwambia twende polisi. Tukafanye nini? Kwa sababu gani? Kwa hiyo anasema kuna maswali alimuuliza lakini hakuwa na majibu, na mwisho wa siku Lissu akamwambia mimi siwezi kuondoka kama hakuna sababu ya moja kwa moja ambayo inaainisha ama inanieleza kwa nini natakiwa niondoke hapo. Kwa hiyo baada ya mivutano au majibizano ya hapa na pale, mwisho wa siku sasa Lissu akagoma kushuka jukwani na yule mkuu wa polisi alishuka jukwani, na anasema dakika chache baada ya yule mkuu wa polisi kushuka jukwani, ghafla alisikia milio ya mabomu ya machozi yakiwa yanapigwa na mtawanyiko wa watu, kwa kukawa na vurugu mechi, kulikuwa na idadi kubwa ya polisi. Kwa hiyo kukawa na vurugu ambao baadaye akajikuta yeye amebebwa mzobe mzobe na kupelekwa kwenye gari ya polisi, na baadaye alipelekwa kwenye ofisi ya mpaka kwenye kituo cha polisi cha Mbinga, na akapelekwa kwenye ofisi ya mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mbinga, na akaelezwa kwa alipoulizwa bado hakuambiwa kosa lake, lakini akiwa na watu wengine ambao walikuwa wamekamatwa, na akasafirishwa jioni ile mpaka kituo kikuu cha polisi mkoa wa Ruvuma kilichopo Songea, kwa maana ya Songea mkoani Ruvuma. Na alipofika huko alikutana, kwa sababu hapa Mbinga aliambiwa hayo ni maelekezo kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa SACP Marco Chilya, na alipofika Songea alimuuliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, kwa maana kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Michael Chilya kwamba maagizo yako kuna kosa gani na vitu vingine kama hivyo, na baadaye akajibiwa kwamba na yeye alikuwa anatekeleza maelekezo kutoka makao makuu ya jeshi la polisi na kwamba anatakiwa kusafirishwa usiku huo moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam ambapo kuna kesi imefunguliwa dhidi yake. Anasema baada ya hapo aliwaeleza kwamba kwa muda wote huo alikuwa ajala, kwa hiyo maana yake akaomba atafutwe ndugu yake pale ili aweze kupata chakula. Baadaye alisafirishwa usiku kucha mpaka asubuhi alipoingia Mbinga, alipoingia jijini Dar es Salaam, na jioni, kwa maana ishaingia tarehe 10 sasa, na jioni ya tarehe 10 hiyo akafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka hayo ya uhaini ambayo yanamweka gerezani mpaka sasa. Lakini si hivyo tu, katika ushahidi wake Tundu Lissu ambaye anajitetea mwenyewe na kwa hapa sasa akiwa kama shahidi namba 1 wa utetezi, ameieleza pia mahakama kwa namna gani yeye alivyoweza kuainisha madai ya msingi ambayo yanamfanya aseme moja kwa moja kwamba hoja hizi ambazo zina mashtaka yaliyopo ni mashtaka ya kisiasa kwa madai yake. Anasema jamhuri mwanzoni wakati wanakuja waliahidi kuwa na mashahidi takribani 30, lakini mpaka wanafunga ushahidi walikuwa na mashahidi 17, na katika mashahidi hao 17 Mashahidi wanane ni askari wa jeshi la polisi na wanaosalia ni raia, lakini pia ni mashahidi wa kificho. Hata hivyo, anasema katika mashahidi hao wote waliokuja, katika mashahidi wote hao wanane ambao wamekuja, ni shahidi mmoja pekee kati ya hao wanane ambaye alijikanya, yani alikanywa na mtu wakati anachukuliwa maelezo polisi. Kwa hiyo maana yake mashahidi wengine wote walijichukua maelezo wenyewe, walijikanya wenyewe, na mwisho wa siku yani kila hoja ambayo inapaswa kufanywa kama shahidi waliifanya wenyewe na wakafikisha maelezo yao mahakamani, jambo ambalo anasema ni kinyume na taratibu na halikubaliki katika taswira ya kisheria. Lakini ameenda mbali zaidi kwamba kukosekana kwa vielelezo ambavyo viliahidiwa na upande wa jamhuri wakati wanafungua ama upande wa mashtaka kwamba waliahidi kuwa na vielelezo 11 mahakamani. Kati ya hivyo vielelezo 9 ni zile document kwa maana ya maelezo na ya maandishi, lakini vielelezo viwili ni vile physical kwa maana ya flash disk na vingine kama hivyo. Na baadaye anasema vyote hivi havikuletwa mahakamani. Mengi aliyagusia katika ushahidi wake, lakini yote ilikuwa ni msingi wa kujenga kwamba mashtaka ambayo yanamkabili ni mashtaka ya kisiasa. Na baada ya kumaliza baadaye kulikuwa na break ya takriban saa moja hivi na nusu kwa ajili ya mapumziko ya chakula na wakati mwingine kumpa nafasi Lissu kukutana na mashahidi wake. Baada ya hapo sasa upande wa maswali ya dodoso kwa maana ya cross examination ulianza kwa upande wa jamhuri kumhoji shahidi wa kwanza utetezi ambaye ni mshtakiwa mwenyewe Tundu Lissu. Na kwa mujibu wa kiongozi wa jopo la mawakili wa jamhuri, kwa maana wakili wa serikali mkuu Ajuaye Mzengeli, alieleza mahakama kwamba mawakili wote wa serikali walioko katika kesi hii wataulizwa maswali ya dodoso kwa maana cross examination, na miongoni mwao aliyekuwa anaanza zoezi hilo ni wakili wa serikali mkuu Nassor Katuga. Na tangu tumerejea majira ya saa 8:30 mpaka jioni hii mahakama inaahirishwa, Katuga bado alikuwa unaweza kusema anahangaika na maswali ya dodoso na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Amuuliza maswali mengi sana, maeneo mengi sana amejaribu kupitia kumuuliza. Kwanza ni kuhusiana na uelewa wake kwenye ubobevu wa sheria, na alianza kumwambia kwamba anapaswa kuieleza mahakama kwamba hawana ugomvi wowote isipokuwa wanafanya kwa ajili ya kuisaidia mahakama kufikia tamati njema ya mujibu wa sheria. Lakini alienda mbali zaidi, alimuuliza pia kauli zake ambazo amewahi kuzitoa, maneno kama tutakinukisha, maneno kama tutavuruga uchaguzi. Amemuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na maneno kama je, wasipo tukikinukisha watatufanyaje, watatuua, isitoshe watakuja watanikamata na watashtaki kwa uhaini. Amegusia maswali kadha wa kadha, hasa yale yanayohusika na mkutano wake na watiania ambao ndio msingi wa kesi yenyewe iliyotokea tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025. Na baadhi ya maswali Lissu alikuwa anakubaliana nayo, baadhi ya hoja alikuwa akubaliani nazo, na baadhi ya hoja alikuwa anasema hajui, na hasa zile ambazo zinahusu mavazi yake aliyokuwa amevaa siku hiyo, utambulisho wake, kwamba alikutana na watiania, na baadhi ya maneno ambayo yaliyowepo hasa ni yale yaliyokuwa kwenye hati ya mashtaka, anasema yes aliyazungumza, na lakini yale mengine ambayo inadaiwa kwamba aliyazungumza lakini hayapo kwenye hati ya mashtaka, yeye anasema kwamba maneno kama hayo akumbuki kama aliyazungumza, kwa hiyo afahamu chochote kwenye eneo hilo. Ameulizwa pia kuhusu nafasi ya mahakama kama chombo kikuu cha utoaji haki nchini, kwa maana ya uwepo wa serikali, bunge na mahakama, na nafasi ya mahakama katika kusimamia suala la utoaji haki. Akaulizwa kuhusiana na yeye uimara wake kwenye upiganiaji wa demokrasia na utawala bora na tuzo ambazo amesema amezichukua kama mtu mwaminifu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na taasisi mbalimbali. Lakini akaulizwa pia kama je, hizo ni msaada kwake yeye kwenye nafasi ya sheria ama zile ambazo tunasema kwamba wamwachie na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa Katuga amejikita kumuuliza maswali ambayo msingi wa maswali hayo ni ushahidi wenyewe ambao Lissu alitoa kwa siku tatu mfululizo, kwa maana ya siku ya Ijumaa ya juma iliyopita, Jumatatu pamoja na leo. Na iluka Jumanne kwa sababu nafahamu kwamba kulikuwa na mapumziko ya sikukuu ya Maulidi, kwa hiyo mahakama haikufanya kazi. Kulikuwa na mengi ambayo yamejiri mahakamani, na kwa mujibu wa Nassor Katuga, wakili wa serikali mkuu, ni kwamba bado yeye binafsi hata nusu ya maswali yake hajafikia. Kwa hiyo ndio kusema kwamba kwa sababu wakati ulikuwa umefika, na kwa mujibu wa session ya ratiba hii inaanza saa 3 kamili mpaka saa 11 Kamili jioni, mahakama imeahirisha shughuli hii mpaka kesho majira ya saa 3 kamili asubuhi, ambapo upande wa jamhuri kwa maana ya Nasoro Katuga, wakili wa serikali mkuu, ataendelea kuuliza maswali ya dodoso kwa mshtakiwa Tundu Antipas Lissu kama shahidi wa kwanza wa utetezi.